Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu namna alivyotuumba, ametuumba kila mmoja akampa wadhifa maalum wa kusimamia, na akajalia Mwenyezi Mungu kwamba huyu mwenye jukumu hili na utaalamu huu akiwekwa pahala ambapo sio pake ataharibu. Na ili nidhamu ya ulimwengu iende na watu wanufaike kidini na kidunia, ni lazima kila anayestahiki pahala fulani awekwe pahala pale. Ndiyo maana ikawa haiwezekani kumuokota mtu mtaani humu akaambiwa njoo haraka haraka, tuna ndege yetu sisi sasa hivi tunataka kupeleka watu China wende wakafanye biashara, au kuna mkutano wa kisiasa, rais wa nchi anasubiriwa China. Ehe, kwa hiyo iweje? Kwa hiyo tutafute mtu, njoo wewe, njoo wewe, kwa sababu ya sura yake aambiwe chukua ndege hiyo rusha. Haiwezekani, haiwezekani. Aambiwe mtu abiria hawa wanakwenda Pemba harusini au msibani, meli hiyo nenda nao. Atafutwe mtu mwenye vigezo na watu wa apply pale kwenda kuomba kazi. Mimi naomba kazi ya kuendesha hii ndege au meli. Paangaliwe pale ana uzoefu gani, kwa muda gani amefanya hii kazi, huyu amerusha ndege kwa masaa mangapi, na ndege yenye viwango gani, ni vijichakachaka vidogo vidogo au ATR au hivi au hivi, ndo aambiwe sasa chukua ndege rusha. Hivyo hivyo kwenye masala yote ya dini na dunia, akipewa mtu nafasi iliyokuwa sio yake ataharibu, hatoweza kuleta natija iliyokuwa sahihi. Sasa tupo katika dini kwa sababu sisi ni watu wa dini. Suali letu la msingi ni nani tumpe roho, ni nani tumkabidhi nafsi, ni nani tumkabidhi nafsi zetu ili atulee katika malezi ambayo tukienda kukutana na Mola wetu tuwe katika lile gurupu la wale watu ambao Mwenyezi Mungu amesema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama hiyo haitosaidia mali wala watoto isipokuwa atakayekwenda kukutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wake uko salama, qalbin salimin min ashirki wal bid'i wal maasi. Atakayekutana na Allah hali ya kuwa moyo wake umesalimika. Umesalimika vipi moyo huu? Moyo umesalimika kutokana na shirki. Umesalimika vipi moyo huu? Moyo umesalimika kutokana na bid'a. Umesalimika vipi moyo huu? Moyo umesalimika kutokana na kupenda madhambi. Nani tunamkabidhi nafsi zetu? Nani tunamkabidhi mioyo yetu ailee, au mioyo ya watoto wetu ailee mioyo ile mpaka ifikie katika daraja ambalo mioyo imekinai kwenye tauhidi, haitaki kabisa kuingia katika shirki. Iwe ikighafilika, akikumbushwa haraka kwamba hii ndio ile shirki tuliyolelewa kwamba shirki ni mbaya, iwe yuko tayari kuruka mara moja kuacha shirki ile, asije akatwambia nipishe we, mambo hayendi bila ya kufanya hivi. Nani atamlea mtoto mpaka amfikishe pahala hapo? Ndipo tulipo katika hotuba yetu ya leo. Akipewa jukumu hili asiyestahiki ni sawa sawa na kuniokota mimi mtaani ukanipa ndege niirushe, nitaigongesha gongesha humu na majumba uniripulie mbali, kwa sababu si jukumu langu. Nitafanya ujasiri, nitataka kuonekana hodari, Na mimi naweza kurusha ndege, nipisheni, nipisheni. Tahamaki imeripuka. Ndiyo hivyo hivyo akipewa mimbar, ndiyo hivyo hivyo akipewa wanafunzi, yule ambaye hastahiki wala hajui kulea watoto katika malezi bora ya kiimani. Sasa humu mitaani mwetu humu tuna watu wamekabidhiwa wawalee watu kwenye imani, lakini watu hao hao tabia zao wao au yale malezi ya kiimani wanayowalea watu, ima natija yake ni ndogo au hayana natija kabisa, kwa sababu anamlea mtu katika malezi ya kiimani lakini hamwaminishi kwamba kupiga ramli ni jambo baya. Anamwambia ziko ramli zinafaa bwana we. Anamlea mtoto hivyo. Sio kila uganga ni haramu, kuna uganga mwingine ukifaa unafaa, uganga, ramli na mengineyo katika mambo kama hayo. Huyu anaitwa shekhe huyu katika jamii, huyu anaitwa mwalimu huyu katika jamii, huyu kapewa ndege arushe hali ya kuwa hajafika hata form 4, huyu ataua. Vivyo hivyo mwalimu ambaye, mlezi ambaye amepewa watoto wetu na mabinti zetu wa kike awalee, kisha akawa anawaambia hakuna tatizo lolote la mtoto wa kike akishakuwa mkubwa kutoka mbele za watu uso wazi au kuzungumza mbele za wanaume, apite barabarani hivi wamekaa wanaume, hakuna tatizo. Mtoto wa kike hana haya, mtindo mmoja, anashika maiki anaimbishwa kasida mbele za wanaume, au akamatishwe tari, akamatishwe dufu. Mtoto wetu wa kike mbele za wanaume apite akighani pale kusoma mlango wa kwanza na mlango wa pili wa barazanji pale, na mwalimu wake yuko pale ndo anasubiri tunza kwamba kamfundisha vizuri mtoto wa kike. Na baadhi yake huvuka mipaka, hufundishwa mpaka sampuli za kucheza mbele za wanaume ambao si maharim zao, ni ajnabia. Huyu kapewa ndege arushe hali ya kuwa hakufika hata darasa la saba. Mwalimu ataua, ataua huyu, halei wala haleti natija. Ndipo akasema wenye kusema katika wasomi, inna irtibata al-akhlaqi bila aqidati irtibatun wathiqun jiddan, mafungamano baina ya itikadi sahihi anayotakiwa kunyweshwa mtoto wa Kiislamu, mafungamano hayo yanapofungamanishwa na tabia zilizokuwa njema, ni mafungamano madhubuti sana. Mlezi tunayempa alee watoto kwenye itikadi ya Kiislamu akawa hawezi kufanikiwa kuwalea watoto wale wakaja na tabia njema zinazokubalika Kiislamu, huyu si mlezi, amefeli. Kwa sababu tabia njema zenye wasfu na nembo ya Kiislamu kwamba huu ndio Uislamu, una mafungamano makubwa na itikadi anayonyeshwa mtoto yule na imani anayoaminishwa mtoto yule. Lidha, kwa ajili hiyo, fakathiran ma yarbitu Allahu ta'ala baina al-imani wal amali salih. Ndiyo maana utaona mara nyingi Mwenyezi Mungu mtukufu anafungamanisha kwenye Qur'ani kuitaja imani na matendo mema. Zunguka kwenye bustani ya Qur'ani na bahari yake, utaona katika matabaka mbalimbali kunaambatanishwa alladhina amanu wa amilu salihat, wale walioamini na wakatenda matendo mema. Kuna mnasaba mkubwa sana baina ya matendo mema na imani ya mtu. Anayemlea mtoto huyu malezi ya kiimani, tutapima malezi yake kwa natija ya matendo atakayokuja kutenda mtoto yule, na hapo ndipo tutakapoweza kusema huyu mwalimu alifanikiwa na huyu hakufanikiwa. Katulelea watoto sasa hivi wanatufanyia fujo mtaani kwa sampuli mbalimbali.
Tulelea watoto sasa, imekuwa watoto wakikatazwa la ushirikina wanajibu black and white kwamba hivi ndivyo tulivyosoma. Hatetemeki kwenye la ushirikina, anasema hivi hivi, hivi ndivyo nilivyosomeshwa. Kwa maana hiyo unataka kuniambia we mwalimu wangu alinisomesha vibaya nini? Anajibu kwa ujasiri la ushirikina, la kupiga ramli, la kutazamia. Wako watu humu katika mitandao hivi sasa ni washirikina, washirikina kabisa, na wanajitangaza kwamba mtu anayetaka kusomewa dua za kitaalamu aje akutane na sisi, na wanajitangaza kabisa kama kuna mtu ana jini limeshindikana na aje, sisi tunatibu kwa kutumia majini, na jini lolote litakalokuwa sisi tunaye mkubwa wake anayeweza kupambana naye tukamng'oa jini huyo mara moja. Na anajisifu mtu kabisa, mimi nina power, nimepewa power za kiringe cha kwetu na hivi na hivi na hivi na hivi. Mtoto wa Kiislamu, na akiambiwa anasema nimesomeshwa hivi na kitabu fulani kansomesha mwalimu wangu kwamba hii si makosa, usiniambie kitu, Wahabi we ondoka, nani we ondoka, mimi nimesoma hivi. Amefeli mwalimu ambaye ameshindwa kumleta mtoto akaleta natija nzuri ya matendo mazuri katika jamii, matendo ambayo yatamuepusha mwanadamu na ushirikina, yatamuepusha mwanadamu na bid'a na mambo ya uzushi, na matendo ambayo yatamuepusha mwanadamu na maasi na madhambi makubwa makubwa. Ifikie pahala watoto wetu, vijana wetu wakiambiwa hili ni kosa linalomkasirisha Mwenyezi Mungu, washtuke katika nafsi zao. Amefeli mlezi kama huyo anayepewa alee watoto kwa sampuli kama hiyo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله ثانية فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wa Kiislamu, al-akhlaqul hasana ahadu arkani al-iman, tabia na matendo yaliyokuwa mazuri ni moja katika nguzo za imani. Falaqidatu duna akhlaqin, itikadi yoyote ambayo ameijenga mtu katika moyo wake, itikadi hiyo ikawa haikuleta natija ya matendo mazuri, shajaratun la dhilla laha wala thamara, ni sawa sawa na mti ambao hauna kivuli cha kumsaidia mwanadamu wakati wa jua kali kujificha katika kivuli cha mti ule, wala mti ambao hauna matunda ya kuweza kumnufaisha mwanadamu kukata kiu yake au kupata ladha tamu ya chakula ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba katika ulimwengu. Jamii yoyote ile ambayo inajisifu kwamba sisi tuna itikadi, lakini itikadi ile ikipimwa na ikitizama haina qiyam, haina maadili yaliyokuwa mema, basi itikadi hiyo ni sawa sawa na mti ambao hauna kivuli wala hauna matunda ya kuweza kuwakinaisha wale wanaoishi na kuuzunguka mti ule. Wala aqidatu sayiatu, na itikadi mbovu, Pahala ambapo watu wanajisifu sisi tunayo itikadi, mathalan kwenye jamii fulani ya Kiislamu wanajisifu sisi tunasomeshana itikadi, lakini itikadi walionayo ni itikadi mbovu, ni itikadi ambayo hakuna tatizo kwenda kumuomba maiti unapofikwa na shida zako, na wakatungiana hadithi hadithi za uongo huko, wakamsingizia Mtume kasema. Kasemaje? Utapita pahala unashtuka, mwili unatetemeka, nywele zilizopo mikononi na kifuani na miguuni zinakusimama. Unamsikia mtu yuko darasani ndo anawasomesha watu, huyu ndo anatarajiwa azilee nafsi za Waislamu waende mbele ya Mola wao biqalbin salim, na moyo uliosalimika. Anawaambia nini? Anawaambia imesemwa na imepokelewa, Mtume kasema, idha a'yatkumul umuru fa alaykum bi ahli alquburi, yatakapokukalieni vibaya mambo, shida, mambo hayaendi vizuri, dhiki mtindo mmoja, fa alaykum bi ahli alqubur, kimbilieni haraka kukimbilia kwa watu walioko makaburini. Pale kwa watu waliozikwa makaburini, nenda kalie nao pale, kasikitike nao wale, nimekuja hapa mambo hayaendi vizuri, na nyinyi mko karibu na Mungu huko, tunakuombeni mtuwekee barabara ya sawa sawa. Nani huyu? Huyu ndo kapewa zile nafsi za Waislamu wakakutana na Mola wao salama. Ni sawa sawa na tumeokota tu mtu chokoraa humu akapewa meli wapeleke watu Pemba, naende akawazamishe katika mkondo wa Nungwi, kama atafika nao pale. Ni balaa kubwa, ni hatari kubwa sana. Itikadi potofu watakayokuwa nayo watu ni sawa na mti, shajaratun khabithatun, ni sawa na mti mbovu, ujtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar, ni sawa na mti mbovu ambao umeng'olewa kutoka kwenye ardhi yake, hauna misingi madhubuti, mti unaoelea katika anga. Umewahi kuona wapi mti ukawa madhubuti hali ya kuwa mizizi yake haijakita vizuri kukamata kwenye ardhi? Bila shaka hamna. Haya maneno ameyatamka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mfano fulani, nasi twayatumia hapa kwenye mfano kama ule. Aqidatun sayyi'atun shajaratun khabithatun ujtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Itikadi mbovu atakayoitikadishwa mtu na mwalimu wake fulani ni sawa na mti ambao haujakita mizizi yake katika ardhi. Watu wakipita wanajidanganya, huu ni mti. E bwana, huo si mti, wewe ni pambo tu hilo. Umeona wapi mti ambao haujakita mizizi katika ardhi? Ma laha min qarar, huo ni mti mbaya huo. Wal aqidatu as-salihatu almustaqima, na itikadi iliyokuwa njema, itikadi iliyonyooka, shajaratun tayyibatun, ni sawa na mti uliokuwa mzuri. Asluha thabitun, mizizi yake imekita vizuri katika ardhi. Wa far'uha fi samaa, na hapo ndipo matawi yake yakazidi kupanda kwenda juu. Kila siku zikenda ndivyo unavyozidi kuwa mrefu, mizizi inakita katika ardhi na matawi yanazidi kwenda juu. Tuuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, na mti ule unatoa matunda yake kila kipindi fulani unapofika msimu wake kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kama huu sasa ni mshokishoki, maana yake umekita vizuri kwenye ardhi, matawi yamekwenda juu, yamechawanyika, na kila ukifika msimu wake watu wananufaika na shokishoki zile, watu wananufaika na maembe yale, watu wananufaika na mapapai yale, watu wananufaika na matunda yale. Hii ndiyo mfano wa itikadi sahihi watakazosomeshwa Waislamu pahala popote pale akikanyaga Muislamu huyu, litokezee janga lolote litakalowakumba Waislamu, mmoja huyu mwenye itikadi sahihi ana uwezo wa kutibu janga la mtaa mzima, Akasimama akawaambia watu, hapa mtaani kwetu hapa imeibuka tabia, wanawake wa Kiislamu wana tabia 1, 2, 3, na hii haimo katika Uislamu, hii haifai kwa namna 1, 2, 3. Mtoto mdogo tu anaweza kusimama akakemea jambo kama hili. Akasimama akawaambia watu, mpindo huu sasa hivi kipindi cha siasa hichi kinakuja, basi sheria yetu ya Kiislamu inasema hivi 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 hivi, mtoto wa Kiislamu hatakiwi kufanya hivi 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 hivi. Akasimama akainasihi jamii yake kwenye jambo husika. Tuti kukulaha kulla hinin, itikadi njema ni sawa na mti ambao unaleta matunda yake kila kipindi, kila msimu. Pale panapohitajika mtu asimame aseme azilee itikadi, naam, anasimama mtu kama huyo. Kinyume na hivyo wanaweza wakapita Waislamu pahala linapoendelea baya na wasiweze kufungua midomo yao wakaweza kulikemea jambo baya. Kwa sababu gani? Hawakulelewa katika misingi na itikadi zilizokuwa bora. Tukapata miti yenye kutuzalia matunda katika wakati husika ambao tunahitajia matunda yale. Ndugu zangu wa Kiislamu, itikadi, namna anavyoaminishwa Muislamu mambo, namna anavyoaminishwa Muislamu kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna anavyoaminishwa Muislamu kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kitu kimoja muhimu sana. Ni kitu kimoja muhimu sana. Maadui wa Uislamu wetu wamegundua ya kwamba pahala ambapo itikadi ya Kiislamu itasomeshwa barabara, hakuna janga ambalo linaweza kuingia likafifirisha jamii hiyo. Ili kuweza kuiharibu jamii ile ni kuivurugia itikadi yake. Pahala ambapo jambo anastahiki kufanyiwa Mwenyezi Mungu peke yake, tuwatoe Waislamu kwenye itikadi hiyo, kwa sababu hawa Waislamu wakisema jambo fulani hastahiki kufanyiwa yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakishika hapo hatuwezi kufanikiwa. Ni lazima tuwabadilishie mfumo wa itikadi. Na hawa Waislamu wakisema jambo fulani hakufundisha mtume wetu, maana yake jambo hilo haliwezi kupita katika jamii zetu. Wakisimama hivi wakasema hivi, mambo yao ya kidunia hayapiti, kwa sababu mengi yatarudishwa. Mtume wetu hakutufundisha hivi. Kwa hivyo lazima tuivuruge itikadi hii kidogo kidogo. Wakifanikiwa kututoa katika msingi wa imani thabiti ya kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kutulea sisi kwenye shida na raha, tauhidur rububiyya, kuitakidi kwamba Allah tabaraka wa taala peke yake ndiye mwenye kutusimamia na kutuendeshea mambo yetu. Hivyo tukiumwa tufanye subra na kumtegemea yeye, tusikimbilie kwa waganga, tusifeli kiitikadi. Hivyo biashara zetu zikiwa ngumu kidogo, tusikimbilie kwa waganga. Hivyo tukifikwa na jambo lolote lile ambalo hatuliridhii, imani yetu iko pale pale. Tunaamini al-imanu bilqadari khairihi wa sharrihi, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ameyakadiria mambo haya mazuri yanayotufika na mabaya tunayoyaona yametufika, yote amekadiria Mwenyezi Mungu. Imani zetu haziumbi, kwa sababu msingi uliojengwa ni msingi madhubuti kwamba mazuri yote, mabaya yote, usingizi, shibe, njaa, maradhi, tiba na mengine yote, haya ni mambo Mwenyezi Mungu amekwisha kutuandikia toka tupo katika matumbo ya mama zetu. Sharti ikite itikadi hiyo, ndipo Waislamu watavunja vunja vibanda vya waganga na vibanda vya matapeli wanaotapeli watu hivi sasa. Njoo nikusafishie nyota yako, na Muislamu naye aende akasafishiwe nyota yake. Na kipindi hiki cha uchaguzi, nchi zinakwenda kwenye mambo ya uchaguzi huko, basi utakuta ni biashara kubwa inayoendelea Ya hawa watu wanaodanganya watu, njoo mkusafishie, njoo mkupe hichi, njoo mkupe nafasi ya kugombea, utakuwa waziri, utakuwa nani, ndio wanaotembelewa sana. Maana yake jamii zimefeli katika akida iliyokuwa sahihi ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya, kwamba Allah ndiye mwenye kuleta la kuchekesha na ndiye mwenye kuleta la kuliza. Itikadi sahihi ikikita katika vifua vya Waislamu kwamba Allah tabaraka wa taala peke yake ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa, Waislamu hawa wakawa hawako tayari kugeuza aina yoyote ya ibada kumpelekea kiumbe, isipokuwa wamekita ibada zetu sisi tunamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Walipoligundua hilo wakasema hatutofanikiwa, lazima tuzififirishe itikadi. Kuna mambo mengine waambiwe hawa, unaweza kuomba kwa mtu mtukufu sharifu fulani hivi, ukienda kwenye kaburi lake pale ukalishika na ukatia nia yako, madhali miguu yako imekanyaga pale makaburini na wamezikwa pale watu watukufu pale, kuna nani na nani na nani na nani pale, basi naam, mambo yako yatatatuka wewe. Aina ya ibada, ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka wasita kwenye kujibu jawabu la ibada ya maombi kwenye mambo mingi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, wayasalunaka wa idha saalaka wayasalunaka, wakikuuliza wakikuuliza, Allah anamwambia Mtume fakul, waambie. Lakini kwenye ibada ya maombi, kwa sababu Mungu anataka mja wake afungamane na yeye moja kwa moja, imani iliyokuwa thabiti kwamba nikimuomba Mola wangu atanijibu, na kama hajanijibu basi mimi ndo nina mapungufu, kwa nini mimi sikujibiwa? Ana itikadi iliyonyooka. Allah alimwambia wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi. Hakumwambia faqul inni qaribun, waambie mimi ni hakuna cha waambie, najibu mwenyewe, fa inni qaribun, mimi nipo karibu mno. Na ukaribu wangu sio ukaribu tu wa mtu asiyekuwa na msaada. Ujibu da'wata da'i, ninayaitikia na kuyajibu maombi ya muombaji, idha daani, pale pale anaponiomba mimi, lakini kwa sharti falyastajibu li, na wao waniitikie ninayotaka, waliyuminu bi, na waniamini vile ninavyostahiki kuaminiwa, laallahum yarshudun, ili wanyokewe na mambo yao. Itikadi zimefelishwa katika vifua vya Waislamu, ndio wale wanakwenda kuzunguka makaburi na wanang'ang'ania baadhi ya Waislamu watu wao fulani wale wazikwe kwenye misikiti humu. Alafu kafa nani? Kafa fulani. Mnakwenda kumzika wapi? Mnakwenda kumzika Kwerekwe. Kwerekwe? Huyu akuzikwa Kwerekwe huyu? Tumzike wapi? Msikitini mbele, mzikeni hapa. Ala, tunataka maombi yetu sisi. Baraka tutazipata wapi sisi? Hapa msikitini hapa. Tahamaki baada ya miaka kukatika, watu wanakuja kumuomba huyu, na wengine huzikwa ndani ya misikiti. Alhasil, ndugu zangu, itikadi zinapoharibiwa watu hutolewa katika jambo la msingi kama jambo la maombi. Ni jambo madhubuti sana la kumuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, lakini kuna baadhi ya watu wataomba kuwaomba na kuwaegemezea maombi mitume au malaika au sijui kitu kadha, sharifu wake, sijui huyu alikuwa ni walii wa Mungu na mambo chungu mzima. Itikadi zimefeli, na zikisha kufeli itikadi ndo tunarudi kule tulikoanzia mwanzo, kwa sababu itikadi iliyokuwa sahihi ndiyo natija itakayotuletea matunda matamu katika jamii. Itikadi zikishakuwa mbovu, ndugu zangu wa Kiislamu, mti huu utatuletea matunda mabovu, machungu hayaliki. Na wakati mwingine ndo viongozi ambao wanapewa nafasi katika jamii, ima uongozi wa nchi na mitaa na uongozi wa misikiti na vyovyote vile, wanaposimamia watu ambao hawana itikadi zilizokuwa sahihi, ndiyo hapo utaambiwa dini yeka pale mlangoni, ukiingia humu hapa dini tumeweka pembeni, hapa tunajadili mambo hapa, mtu asiingie na dini hapa, usituambie Mungu Mungu, usiturudishe nyuma. Maneno haya anatamka Muislamu wakati mwingine. Jamaa, tustopisheni kikao, swala ya jamaa imefika. Mambo ya swala nini tumeacha pale, ukiingia huku kwanza tunamaliza mambo yetu, swala baadaye, na hivi na vile na vile. Itikadi mbovu watakazojengewa watu katika vifua vyao, daima matendo yatakuwa mabovu, na watakata viuno vijana wa Kiislamu nje ya misikiti, na wasipatikane watu kukemea.
Bali kubwa zaidi utaambiwa si wako nje ya msikiti, hawajaingia ndani ya msikiti. Pale litapigwa goma, sebene, wanawake na wanaume wakobeane pale, mtindo mmoja, ngoma kikubwa kidogo, wataambizana adhana hiyo inaadhiniwa, stopisheni. Adhana inaadhiniwa, stopisheni, maanake ikimaliza tuendeleeni. Ndiyo imefikia hivyo jamii za Kiislamu. Na Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, mwisho wa dunia tunakoelekea itafikia pahala imani zitakapodhoofu. Mtume kasema yaqa'u ar-rajulu ala ar-rajuli au ala imra'ati, mwanamume atakuwa anamuingilia mwanamke fi tariqi, njiani. Njiani itafikia pahala hivyo, njiani anamuingilia hivi, wala yuqalu fihima shay'un siwa, wala wasiambiwe chochote isipokuwa lau jalastum fi kadha wa kadha, lau nyinyi mungelifanya hichi mnachokifanya pale kidogo hivi, hapa mlipokaa hapa watu wanapita pale, jificheni pale nyuma ya ukuta. Yani itakuja kufikia mtu hana uwezo wa kumwambia mtu hii ni haramu inafanywa. Kikubwa anachoweza kumwambia, hapa mnafanya njiani, wanapita watu, nyuma ya ukuta pale, fanyeni pale. Yani asiambiwe hiyo haramu, unafanya haramu, fanya, lakini pale nyuma ya ukuta. Itafikia hivyo kwa sababu ya wasimamizi wabovu wanaopewa kusimamia malezi ya kulea itikadi za watoto wetu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihdina li ahsanil akhlaq innahu la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anna sayyi'al akhlaq innahu la yasrifu anha sayyi'aha illa anta birahmatika ya arhamar rahimin. Aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar birahmatika ya arhamar rahimin. Ihdina siratakal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala minad dallin birahmatika ya arhamar rahimin. Ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.